Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Melody. Hata nataka kukwambia kama haingekuwa mambo ya shule, mimi singekuwa penye nipo.
Mheshimiwa Babu, thanks for the
Ni shule ndio ilifanya nitoke Nyalenda slums. Ni shule ndio ilifanya nitoke kwa kuuza chang'aa. Ni shule ndio ilifanya nije Nairobi. Ni shule ndio ilifanya niwe a student leader ukule Nairobi University. Ni shule ndio imefanya niwe mbunge wa Embakasi East Constituency. Kama ingekuwa shule singekuja Nairobi. Kama ingekuwa shule singekuwa mjumbe. Kama ingekuwa shule singewacha kuuza chang'aa. Kama ingekuwa shule singewacha kushikwa shikwa kule kwa slums nilipokuwa nikiuza chang'aa. Na mimi nataka kuambia wana Embakasi East Constituency, mimi nitaelimisha watoto wenyu. Na hawa watoto mimi nakuhakikishia mama na kuhakikishia baba, hawa watoto ndio watakuja wakutoe kwenye matope. Si lazima wewe mwenyewe umake it in life, lakini uwe mtoto wako atakutoa huko maisha, huko kwenye matope. Atakutoa kwa hiyo biashara ya kuuza mboga, atakutoa kwa hiyo biashara ya kuuza nyanya. Baba, huyo mtoto atakutoa kwa kwenda kwa jua kali, unapigwa na jua kila siku. Na mimi nakuhakikishia watoto wetu wasomeshwe. Mtu yeyote ambaye ako Embakasi East, ambaye mtoto wake ana karo ya shule, aende kwenye ofisi yangu pale Greenspan Mall, second floor, CDF office, apewe form ya basari. Jaza hiyo form one day, second day nitakuandikia check. Third day nitakuita upeleke mtoto shule. Mimi nitasomesha mtoto wako bila siasa, bila ubaguzi. Mtoto yeyote akuchaguliwa kuzaliwa kwa kabila yoyote. Kwa hivyo ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mkalenjin, ukiwa Mjaluo, ukiwa Mgiriama, ukiwa Mkisii, Mluya, Mteso, kabila zote, mimi nitakuhudumia kama Mkenya kwa upendo.
Wow.
Wow.
Yaani umefanya, yes.
What an opening statement. Mpaka inatamani tufanye tu mambo ya CDF na basari na elimu. Tuache BBI. Hey.
Ndo nikakumbuka mheshimiwa, wakati wa corona ulikuwa unafunza wanafunzi. Kumbe ni kwa sababu ni something you're very passionate about.
Ndio. Melody, mimi nimetoka kwenye shida. Wacha hao watu wengine wanajiita hustler, si mahustler. Mimi ndio sasa the real hustler, epitome of hustler. Mimi nimetoka kwenye shida na mimi siwezi penda kuona mama anateseka na ninawacha hivyo. Siwezi taka kuona kijana anateseka na ninakimbia nikiwa na uwezo. Siwezi saidia wote. Ninajua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siwezi saidia wote, lakini yule ambaye nitakayeshika mikono zake, yeye pia ashike mwingine.
Wow.
Each one teach one, each one hold one. Shika mkono ya mwingine. Na mimi Melody nilikuja na maneno ya kufundisha hapa nchini.
Naam.
Ilikuwa kwa sababu ninajua ni elimu peke yake itatusaidia kutoka kwenye shida, kutoka kwenye janga la ufukara, kutoka kwenye umaskini. Hiyo elimu tu mtoto akipewa, ninakuhakikishia katika hiyo boma kuna light. Na mimi nilianza kufundisha kwa sababu nilijua hiyo mafunzo yangu ita transform lives ya watoto wetu. Na pia tukaendelea zaidi, hatuku stop up. Nika recruit walimu kutoka national schools. Na hao walimu wanafundisha kwa platform yetu ambaye inaitwa Educare Foundation ORG. Educare Foundation ORG, one word. Ukidownload hiyo application Melody na Atea, ukidownload hiyo na wananchi wa Kenya, ukidownload hiyo application iko katika Play Store.
Naam.
Ukidownload utapata mafunzo yote, utapata lessons zote, utapata subjects zote kutoka class 1 mpaka form 4. Zote ziko hapo na walimu wanatoka national schools. Hakuna haja ukiwa Kisumu Boys uende Alliance. Tunakuletea Alliance kwa mlango yako. Ukidownload tu. Ukiwa Garissa kule, hakuna haja kwenda Starehe. Yule mwalimu wa Starehe tuko naye hapo kwa application yetu, atakufundisha. Na mimi nakuhakikishia ukifollow hiyo application, uidownload, kama wewe ni mtoto wa Kenya, uidownload uifuatilie, utapita mtihani yako. Na ukishapita mtihani yako, ukienda mbele, usisahau huyo mama ameteseka na wewe. Usisahau huyo baba ameteseka na wewe. Usisahau Wakenya wengine ambao wanateseka. Washikilie mikono, uende nao pamoja.
Sasa tuende kwenye swala zima la ripoti ya BBI, Mheshimiwa Babu Owino.
Ndio.
Na najua you are a happy man.
Ndio.
Najua wewe umelala kama umefurahi sana. By in the morning, asubuhi jana, your fingers were crossed like this.
Ndio.
Well, they were not even crossed. I was sure.
You were sure?
Yes.
Your fingers weren't crossed in the morning?
Actually niliongea hapa katika Hot 96.
Yes.
Nikamwambia Jeff that leo utaona more than 37 counties zikipitisha BBI.
How sure were you?
As per my word. Kwa sababu hii si document ya individual. Hii ni document ya Kenyans. Hii ni document ambayo kila mtu, kila Mkenya anaweza ona kuna ile faida. Ukiangalia mayouth wanaona kuna faida jamani. Ukiangalia mambo ya tax holiday, 7 years tax holiday inamaanisha kijana anapewa nafasi ya kufanya biashara, na hii pesa ya biashara pia anapewa kutoka Women Fund, kutoka Youth Fund, ambayo implementation ndio itafanywa vizuri. Akishapewa capital, anafanya biashara. Baada ya miaka 7 aulipi, within 7 years aulipi ushuru. Baada ya miaka 7 ndio unaanza kulipa ushuru. Inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba unaweza jigrow, unaweza develop.
Biashara yako inaweza ikaimarika.
Unaweza biashara yako itaimarika kabisa. Ndio ulipe hiyo ushuru. Ukienda kwa watoto wa shule, ma comrades from universities, HELB, unamaliza fourth year hivi, wanasema wanataka pesa immediately before. Saa hizi wanakuambia ukimaliza fourth year, tafuta kazi, pata kazi, fanya kazi, jiimarishe, after 4 years ndio uanze kulipa hii HELB. Jamani, hiyo ni nzuri kwa vijana. Kwa wamama, umeona kitu imeletwa kwa wamama. Manaibu wa magavana wamesema wawe wamama. Hiyo ina create more employment opportunities, more jobs zina create. Si ni kweli? Kazi zinatengenezwa. Leo nimeona ndugu yangu Moses Kuria ameandika akisema MPs watakuwa wengi katika bunge. Wacha wawe wengi, si inapatia watu kazi? Kenya tunataka nini? Si tunataka kazi. Wakiwa wengi, si inapatia watu kazi? Na hii Kenya pesa ambayo inaletwa kutoka nchi za nje ambayo tunakopesha, ili isiende kwa mfuko wa mtu mmoja. Utataka iende kwa watu wengi ama iende kwa mfuko wa mtu mmoja? Tutataka iende kwa mfuko wa watu wengi, si ni kweli? Lakini pesa imepotezwa kwa ufisadi imekuwa mingi zaidi. Saa zile Mkenya amepata kazi, usisikie machungu, hiyo ni bahati yake. Wacha apate kazi, wacha hao MPs wapate kazi. Wakipata kazi, kutakuwa na pesa zaidi zitapeanwa katika hizo constituencies zao ambazo watatumia for development katika area zao. So hao MPs watakuwa na budget zao ambayo pesa itakuwa ya CDF ambayo itasaidia watu in terms of bursaries, in terms of kujenga mashule, in terms of kujenga mambo za kibarabara. Unaweza jenga barabara na CDF kama umeenda kwa KeRRA ama KURA venye mi huenda, na unawaambia instead of mimi kujenga hii police station, wacha ni divert hii pesa, barabara ndio naona inasumbua watu zaidi. Alafu unaandikia barua, wana approve, unaijenga. Unaweza tumia hiyo pesa ya CDF kusaidia mambo za sports hata pale constituency na mambo mengi zaidi katika constituency. Kuna hii Ward Development Fund imeletwa. Hiyo pesa inaenda mpaka mashinani. Kitambo ma MCAs hawakukuwa na budget. Saa hizi hawana, lakini BBI ikija wanakuwa na budget. Inaonyesha hiyo budget ni ya wananchi. Wameintroduce hii mambo ya 35% increment katika county from 15%. Hii inaonyesha mahospitali mingi zitajengwa, mabarabara mingi zitajengwa, mahospitali na madawa ziwekwe ndani, kazi watapatia vijana wetu katika counties, wataweka mambo mengi zaidi katika county, mambo za mashule zitakuwa kule. So sioni shida yoyote. Hii document huwezi tengeneza a whole constitution for an individual venye watu wengine wanasema. Jamani, Wakenya, tusisupport watu blindly, fungueni macho.
Mheshimiwa, bado kuna watu ambao walijitokeza na kuzungumza baada ya counties nyingi tu kupitisha, na watu wakasema, lakini obvious wangepitisha kwa sababu MCAs hapo kidogo walikuwa wameibua lile swala la car grant, na ikawa kwamba huu ndo wakati ambao wanaambiwa kwamba mtapata. Kwa hivyo it was rather obvious kwamba MCAs wangepitisha ripoti ya BBI. Kwa hiyo ukisema kwamba ulikuwa na uhakika, maybe it's also because you knew after all.
Wacha nikuulize Melody. Saa hizi venye tunaongea, MCAs hawana magari? Wako nazo. MCA yote ambaye ume interview hapa, si wako na magari? Sasa si maneno ya gari. Ni kwa sababu wameona hii document is for the best interest of the common mwananchi. MCA mwenyewe anaona, mimi niko na ward fund. Hiyo ward fund sitaikula, hiyo ward fund inaendea watu wangu kwa ground. MCAs wamekuwa na shida mingi sana kudeliver kwa sababu hawajakuwa na budget. Saa hizi budget ikiwa, watatengeneza mabarabara kule, watapeana mabursaries mingi zaidi.
Watasaidia watu wetu kule kwenye matopeni, si ni kweli?
Ndio.
Hii document haijapitishwa kwa sababu ya car grant. Car grant kama vile MPs wanapewa car grant. MCA pia ambaye amekuwa elected akipewa gari, kama kuna shida katika ward yake atafika huko kwa haraka. Si maneno ya kama kuna shida tena mara amepanda wheelbarrow anaenda nayo huko. Wheelbarrow itafika huko saa ngapi? So kama president wetu ana approve mambo ya gari, deputy president ana approve mambo ya wheelbarrow. Ukiwa na wheelbarrow na chase wheelbarrow na driver wa wheelbarrow, utafika kwako saa ngapi? Utahudumia watu saa ngapi jamani? Ndio, wheelbarrow itakusaidia kubeba kokoto. Lakini ukitoka hapo, unataka usaidiwe kutoka kwa hiyo kazi ya kokoto, maisha yako iwe mema, ama unataka uwekwe katika hiyo kazi ya kokoto ili mkono yako iwe ngumu, hata huwezi salamia bibi kwa nyumba, huwezi salamia watoto kwa nyumba kwa sababu mkono inakuuma, unataka massage 24/7. Hiyo inamaliza maisha zaidi. Inafaa yule ambaye anaenda ujenzi, tunaona jinsi ambavyo tunawafungulia makampuni ya kufanya hii mambo ya ujenzi, tunawafund hapo, tunawapatia kazi kiserikali. Wheelbarrow ni shilingi ngapi? 5,000. Kila Mkenya akipewa 5,000, hiyo 5,000 itabadilisha maisha yako. Wewe Ateya, unaelimisha mtoto wako saizi. Huyo mtoto wako unakuja hapa saa 11 asubuhi. Hata ile morning glory ya upati saa zingine. Kwa sababu unakuja kutafutia mtoto, si ndio Melody?
Kweli mheshimiwa.
Na ukikuja hapa asubuhi, mama akitoka anaenda kuuza mboga, baba akitoka anaenda jua kali, anaenda ili apate riziki, ili apate ile chakula alete kwa meza kwa watoto wake, ili apate karo ya shule, ili aelimishe huyu mtoto kwa hope, kwa kujua ya kwamba huyu mtoto atamtoa kwenye matopeni. Hakuna mzazi yeyote atataka mtoto wake aendeshe wheelbarrow. Na wewe ukiwa rais, kama mimi babu saizi kwa umri wangu, mimi nimetosha, naweza rule hii country kama rais, lakini there's a time and a season for everything. Saizi ni time ya baba. Na mimi mwenyewe, wacha nikuelezee ndugu yangu, saizi ndio siwezi taka mtoto wako awe aendeshe wheelbarrow. Sasa mtu ambaye ame triple age yangu, ambaye ako na PhD, ambaye ni daktari, ambaye amesomesha watoto wake mpaka university, ambaye amepatia mtoto wake kukua mpaka ambassador, mtoto wake mwingine ni wakili. Ndugu yangu, huyo mtu anataka mtoto wako awe tu driver wa wheelbarrow? Jamani, jamani, Mungu asaidie Kenya na Mungu asaidie huyu jamaa, kwa sababu huyu ni agent of the devil.
Mheshimiwa, kuna kitu umesema. Unasema saizi ni time ya baba kuongoza taifa hili.
Ndio. Ndio.
Hebu tufafanulie.
You know, Biblia Ecclesiastes 3 inasema there is a time and a season for everything. Kule saizi ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta kukuwa rais. 2013 akawa rais. 2017 akawa rais. Yeye baada yake pia lazima watu wengine wawachiwe nafasi. Na mtu ambaye ako ripe, mtu ambaye time yake imefika ni baba. Mungu amekuwa akiprepare baba. Na wakati imefika ya baba, na tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Haya.
JamboKenya, zuia hapo kwa adabu na ajabu na jawabu.
Haya.
Mheshimiwa, kuna mnasema kwamba ni demokrasia katika BBI, kupiga yes ama kupiga no ni demokrasia, lakini tuna wale ambao wakijaribu kukataa wanaonekana ni waasi sana.
Ndio.
Hii BBI, si mimi mlisema mtu aamue, mkitaka kupiga no pigeni, nataka kupiga yes, lakini inasemekana mtu akipiga yes mnasema wewe ni adui wa maendeleo wewe.
Hapa katika mrengo wa BBI, na walichagua jina nzuri sana ya Tangatanga. Unakumbuka shetani aliporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akamuuliza ulikuwa wapi? Akasema, Mungu, mimi nilikuwa kule duniani, nilikuwa nikitangatanga. Iko katika Biblia. Kwa hivyo hao watu wenyewe wako katika mrengo ya hii agents of the devil. Wacha niseme hivyo. So mtu ambaye anapinga BBI, kwa nini unapinga BBI? Ndio tuko na ile freedom of expression. Express yourself. Choose. You have a will, free will to choose yenye umepewa. Lakini usi misuse, usi abuse. Ukiona kitu inaendelea vizuri, join. Funga, join the bandwagon. Tunajua shida inatokea wapi. Shida si BBI.
Shida inatokea katika salamu ambayo rais wetu alipata na Raila Amolo Odinga. Na ndugu yangu, wakati wa uchaguzi unafika, uchaguzi ni one day affair. After hiyo ni vita. After hiyo jirani yako ameuliwa. After hiyo ndugu yako ameuliwa. After hiyo umefanya kazi miaka yako yote, ukapata kitu yako kidogo, riziki yako kidogo, alafu inapotea in one electioneering period. Destruction of properties, forceful eviction, watu wanatolewa. Ndugu yangu, Wakenya wanaweza ishi hivyo kama wanyama? Hawawezi. Baba mwenyewe hakusema anataka kukua katika hiyo serikali, na bado hajakuwa katika hiyo serikali, hajapewa mawaziri, hajapewa position yoyote. Baba mwenyewe aliingia kama rafiki, akasema hii nchi tumepigana, hii nchi tumeuana, hii nchi watu hawaendi kazi. Kwa nini? Kwa sababu yangu, wacha ni shelve my ambitions. Baba akaweka ambitions zake kando. Jamani, akasema wacha tujiunge mkono, nyinyi fanyeni kazi yenyu, mimi mwenyewe nimewaunga mkono, sitawa oppose. Hiyo inafaa ufurahie kama we ni deputy president, kwa sababu mmerahisishiwa kazi ili mfanye kazi yenyu, mmalize kazi yenyu. Lakini kwa sababu haujafanya kazi for 8 years, sasa unataka ushift blames. Wewe mwenyewe uliongea ukasema tutajenga mastadiums mingi hapa nchini, hazijajengwa ndugu yangu. Wewe mwenyewe ulisema utapeana laptops. Wewe kwa language yako ukipeana nini yako, manifesto yako, unasema utapeana laptops. Mtoto ambaye alikuwa class 1 saizi ni 8 years. Mwenye alikuwa nursery saizi ako class 8. Mtoto akimaliza hapo anaenda secondary. Huyu mtoto ulimwambia unampatia laptop, alafu unamletea wheelbarrow. Jamani, shetani ashindwe ndugu yangu. Sasa hii mambo ya freedom of expression iko na limitations. Usioppose tu kitu kwa sababu mimi nimekubaliwa kuongea. Hiyo mdomo yako itakuharibia mengi. Hiyo mdomo yako ichunge. Biblia inasema whatever comes out of your mouth is either a blessing or a curse.
Tumeona Western wanajipanga, wanasema Mulembe Nation. Ukienda Pwani wanasema tunahitaji, ni wakati wetu kuwa na chama cha Pwani. Umesikia hata hapa kwenye nukuu ya taarifa mtu akisema sisi Wakikuyu lazima. Kuna uwezekano Mheshimiwa Babu Owino, manake wewe uko Nairobi. Unajua si watu wa Nairobi hata tujuagi ukabila. Manake mimi nakumbuka nimelelewa Eastlando huko ghetto. Hata uchagui neighbor. Yaani mko tu, kitu kitokea hapo ghetto huko Mukuru, si tuko naungana tu. Mjaluo, Mluhya, Mkikuyu mnasaidiana tu. Mtu akiwa mgonjwa hata ujui, nyumba ikichomeka wote mnazima moto. Lakini kuna vile ambavyo nyinyi wanasiasa, wacha niseme nyinyi wanasiasa, huwa mnakuja unasema watu wetu, watu wetu. Na umetaja kitu ukasema kwamba mfano haiwezi kuwa kwa sababu wewe uko Rift Valley lazima ufuate vile Ruto amesema.
Ndio.
But kuna maeneo mengine pia wanafuata watu wao, wanasema ni wakati wetu, watu wetu, mtu wetu amesemaje. Tunaweza pigana na siasa za kikabila 2022, tuamue kwamba tunachagua agenda, tunachagua viongozi, sera na sio kabila langu. Inawezekana?
Ndio Atea. Nataka nikuelezee kwa kinaga ubaga ya kwamba hii nchi watu wanatumia tu mambo ya kikabila wakati wa siasa.
Yes.
Hakuna ile shida inajua Mjaluo na inajua Mkikuyu tofauti. Shida ni shida. Shida kama Mgiriama ana shida, Mteso ana shida, Mkamba ana shida, Mkisii Mluhya ana shida, Msomali ana shida. Shida ni shida. Wakati unapata shida katika kule slums, katika kule villages ambazo mko, saa zile unapata shida huko katika vitongojini kule, shida ikitoka hivi, the next neighbor auangalii kabila yake kwanza. Unaona kama ndugu yako, unaona kama dadako, unataka akusaidie. Lakini wakati wa siasa inakapofika, siasa ya kikabila zinakuja, zinadumu. Hii mambo ya BBI imeleta solution ya hiyo kwa mambo ya inclusivity. Watu wanatengeneza vyama vyao kwa sababu Waluhya wanafikiria sisi hatuna chetu hapo. Wajaluo wanafikiria sisi hatuna chetu hapo. Wakikuyu wanafikiria sisi hatuna chetu hapo. Kila kabila zinafikiria ya kwamba hawana zao katika serikali. Lakini BBI imeleta inclusivity. Hii inclusivity inamaanisha kwamba kila kabila will be taken care of. Wengine wawe waziri mkuu, wengine wawe rais, kama Raila awe rais, Uhuru awe waziri mkuu. Mimi kwa hiyo Kwa upendo wangu na upendo wa wananchi wa Kenya, tupate Mudavadi tumweke mahali, Kalonzo awekwe mahali, Gideon Moi awekwe mahali, vile vile Ruto pia awekwe kwa opposition leader.
Ala.
So yeye pia atakuwa
Hamtaki kumweka?
Kwani Ruto si kumweka mahali, yeye ni kwa opposition leader.
amepata kitu. Ashajiamulia yeye ni opposition leader. Sasa kitu yenye umeamulia ndio unapewa. Sasa hii BBI italeta hii mambo ya inclusivity.
Okay.
Na kila kabila zitakuwa taken care of. Nchi yote iwe na kabila zote, iwe all inclusive, na hiyo iko kwenye BBI. Na Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi peke yake mwenye hajai toka akisema mimi ni kiongozi wa Wajaluo. Raila anachaguliwa na Wajaluo, anachaguliwa na Waluhya, anachaguliwa na Wakamba, anachaguliwa na Wapwani, Wagiriama, anachaguliwa na Wasomali, anachaguliwa na Wakikuyu, anachaguliwa na Wakalenjin na Masai na kabila zote na Wahindi pia wanachaguliwa na kabila. Raila ndiye kiongozi ambaye anachaguliwa na kabila zote. Kwa hivyo yeye ndiye ana cut across. Kwa hivyo ili tutibu hii ugonjwa ya ukabila, tuweke Raila pale. Yeye ndio kila mtu anakubaliana na yeye. Si ni ukweli?
Eh? Lakini si mimi huwa nasikia huko Nyanza, Luo Nyanza, wewe ukijaribu tu kupinga baba, wewe hata ukaribii debe. Ati kitu ya kwanza.
Sasa unaanzaje kupinga baba? Hiyo uko na wazimu. Utapingaje baba? Baba Raila Amolo Odinga Nyundo. Utaanzaje kumpinga?
Ha?
Raila
Si labda wewe unakuwa na muonekano tofauti kwa masuala tofauti tofauti, wewe
Una maoni tofauti.
hapana.
Baba is never wrong.
Baba will never be wrong. Baba will always be right.
Babu Owino ndio according to
Anasema if rule number 3 fails, refer to rule number 1.
wamesema leo anaitwa Professor Babu Owino.
Yes.
Tena Bishop.
Yes.
Na Bishop.
By the way, umesikia venye ana quote Bible?
Hebu turudi kidogo tu.
Ndio.
After all is done. Nikuulize tu, kuna mwananchi anauliza, na je ikienda kwa mwananchi? Manake tuliona mfano baadhi ya viongozi wakisema the reality on the ground ni tofauti.
Jamii ya Central Province ambaye mimi ni mudhoniwa. Jamii ya Central Province, nataka niwaelezee. Hii BBI inawa benefit more than any other county, than any other province, than any other tribe. Kwa nini? Kwa sababu mmeongezewa 40 constituencies. Nairobi tuko tu na 12 pekee. Central Province wamepewa 40. Nyanza wamepewa less than 5. Wacha nikuelezee. Hiyo 40 inamaanisha hii position ya Prime Minister will forever go to the people of Central.
Sasa Mheshimiwa Kang'ata akakuja akasema kwamba mimi naona wananchi wangependa kidogo waelezwe kuhusu hii BBI vile inakaa kwa ground haungi mkono. Ndio nauliza hata kufikia sasa, vile Melody alikuuliza mapema, kuna wale wanaamini kwamba MCAs wamepitisha hii kitu kwa sababu hii car grant ilikuja, yani time 2 anafaa kupitisha ndio car grant ikakuja. Umesema kwamba MCAs wana magari, kwa hivyo car grant haihusiani na BBI.
Hapana ndugu yangu.
So ndio mimi nauliza kwamba tumemaliza hapa.
Haihusiani kabisa.
Wewe vile unavyoona kwamba Mkenya wa kawaida, huyo mama mboga ambaye umezungumzia, huyu yule mzazi kuja kwa ofisi yako kuchukua basari, wale akina mama ambao umesema kwamba wanang'ang'ana mashinani, wanaelewa BBI kiundani kiasi kwamba ikifika referendum wanaweza wakapiga yes?
Sisi wenyewe tumefanya civic education. Kila wakati tunaongea, hata hapa nikiongea, tumekuwa tukifanya civic education, tumekuwa tukielimisha watu juu ya BBI. Wamejua BBI ni ya their benefit. Mtu kama Irungu Kang'ata alisema alienda kufanya utafiti science. Mimi mwenyewe nimefanya actuarial science ambayo ina involve mambo za statistics, mambo za hizo za research. Na Irungu Kang'ata alisema mwenyewe ya kwamba hizo vitu hazikukuwa scientifically proven. Kwa hivyo huyu jamaa alifanya hii research yake kule Baringo. Hakufanya research Murang'a. Murang'a juzi ilipitisha, jana ilipitisha. Yeye utafiti yake ilikuwa ya Baringo. Hatutaki mtu ambaye ana mislead rais. Alafu unamwandikia barua ili watu waone. Kama unataka kuadvise rais kweli, utamwandikia barua uweke katika mtandao? Hauwezi. Utatafuta rais, umweke chini, mwambie mimi nafikiria hapa kunaenda hivi. Lakini ona venye alimislead watu, alimislead wananchi kwa sababu alikuwa mole, alikuwa agent of the devil. Mimi nataka nikuelezee wananchi wa Kenya, nataka niwaelezee tafadhali. Hii BBI ni document yenyu. Babu atakuja, babu ataenda. We viongozi wengine watakuja, wataenda. But tafadhali tujaribu juu chini tupitishe BBI. Hii kitu haita kumislead. Hii kitu haitakuharibia maisha yako. Mimi kama kiongozi wako, wana Embakasi East, Mimi nitahakikisha mpige kura 100%.
Utawaelimisha kwa wale ambao hawajajua, sio?
Ndio, wenye bado hawajui nitawaelimisha.
Umejitolea hilo.
Na mimi nitahakikisha BBI Embakasi East constituency will pass 101%.
Hapo ni sawa.
We.
Hapo hapo nimalizie, Melody alikuwa ananiuliza hapa story ya NASA.
Ni, bado iko pamoja ama kumekuwaje kule kwa NASA?
NASA bado iko. Unajua tumeona tena juzi watu tena wameanza kuongea NASA ilikuwa ikaenda. NASA bado iko, mheshimiwa.
Umejua Tea, in life watu wako na ambition. Kwa kimila yangu Wajaluo, baba anakuwa na watoto, anakuwa na wasichana, wengine wanaolewa, wengine hawaolewi, lakini kwa Mwenyezi Mungu tunaomba waolewe, si ndio? Anakuwa na wavulana pia, boys, ambayo pia wana grow. Wakigrow wanaanza kujenga pale katika boma, the same same boma. Wakishajenga, wakitoshea, wanatoka kwa hiyo boma, wanajenga maboma zao. Lakini haimaanishi ya kwamba wakishajenga maboma zao kule nje, sasa huku ndani hawawezi rudi katika familia yao. Baba yule ni baba mmoja.
Okay.
Kwa hivyo ni kama wako na ambition, wanasema wacha nitoke, lakini hawakimbii kusema kule si nyumbani.
Nyumbani.
Ni the same hapa tu. Unaona, hawa wote ni watoto wa baba.
NASA ni nyumbani.
Hawa ni watoto wa baba na wako na democratic right na ni watu wake na wako na ambition. Kwa hivyo their democratic right tuna accept. Hatuwezi piga Kalonzo kwa sababu anataka kuwa rais, hatuwezi piga Mudavadi kwa sababu anataka kuwa rais, hatuwezi piga Weta ama Gideon Moi kwa sababu anataka kuwa right, kwa marais. Lakini ambition, Kizungu inasema over ambition destroyeth a man. However, too little of the ambition takes him nowhere. So you must also be ambitious, but don't be over ambitious like an ant climbing the legs of an elephant with the aim of raping it. Don't be overambitious. Kuwa tu hapo. Sasa wakati wa baba bado haijafika, lakini saizi ndio wakati wa baba. Baba aliwaambia nitawawachia nikishaingia. Je, baba ameingia? Baba bado hajaingia. Wamwachie aingie, alafu awawachie. Wamwachie saa hata term moja. We are not winding up this country.
Kwa hivyo baba bado ako na ile risasi.
Ndugu zangu.
Si
Sasa
Jamani.
ilikuwa imesema risasi ni moja.
zile za kwanza zilikuwa rubber bullets. Hii ndio sasa ni live. Sasa tumebaki na live bullet moja.
Ndio amebaki live.
Zile zingine ni rubber bullets.
Ai.
Asante jamani. Mimi
Wanasiasa tu.
La mwisho ningependa kuambia Wakenya tuungane, tuwe jamii moja.
nakwambia.
Tusiwe na uadui kwa sababu ya siasa. Tusipigane kwa sababu ya siasa. Usichukie babu kwa sababu ya siasa. Tumia babu jinsi ambavyo unaweza ili upate mambo yako ziende poa. Ukitafuta babu na usipompata, jaribu umuunderstand. Saa zingine ako katika ile duty ambayo ulimpeleka. Na tuungane, tuache ukabila. Tupige umaskini. Hiyo ndio shida yetu sisi wote wa Kenya. Na mimi najua Wakenya wote tunatuma hata salamu kwa kuna, by the way, kuna one Indian friend. Ni mzuri sana, amesaidia Nairobian. Sile wakati wa corona anaitwa Pankaj. Team Pankaj. Alipeana chakula sana hapa Nairobi. Sana sana sana. Hata mimi nilikuwa beneficiary, nilipelekea watu wangu, zingine nilinunua nilipelekea watu wangu, na wana Embakasi East na waombea kila laheri. Tuishi pale kama mandugu na madada, tupendane, na mimi nawapenda wote.